Nina mind, haki ya Mungu nina mind. You cannot do that.
Bishina
Na ukifanya vile, you are out. You are out of my life.
of course. Ni kuchakula mwa bukweri mwa burafiki. Ni kuchakula, yeah. Ni kuchakula mwa bukweri mwa burafiki.
Hey, friendship ya mashiko ekolo, nobody is loyal. Eske ni mzuri kama rafiki kutoka ni kutoka na nani na bwana mwenye nilikuwa naye, ex wangu?
Ah.
Uko rafiki yangu, it doesn't matter kama uko rafiki yangu wa karibu, rafiki yangu wa mbali, ama rafiki yangu wa kutelefoni, rafiki ni rafiki tu.
Yes.
Okay, in this situation rafiki ni rafiki. Eske ni mzuri we kutoka na ex wangu?
Ah. Mimi shane problem, eh? I don't see any problem in that. If you're talking about an ex that you guys was together 20 years ago, ah, kaka. And if you're to, and
So you have no problem kudate ex wa rafiki yako?
I said I don't have a problem and it depends. If it's an ex that you guys have been together 20 years ago, I was not there.
No, we are not talking about mwenye wa zamani, maki ule mwenye ule wa kubutoto, hapana. Well, you and I are like friend now. Unasikia, unajua ba ex wangu bote wenyewe from 18, niko 18 mpaka hivi niko ma 30 quelque.
Ah, ni miaka mingi.
Eh? Unajua ba ex wangu bote, kisha we ule mpumpumpu one day unaenda kubeba unaenda kudate ex wangu.
Ah, na we bwana, anza kuachia batu balabala.
Hapana wale wa mbutoto.
Ex ya 18 ans. Huku nasema depuis 18 ans. Hivi kuna ma 30 combien?
18 mtu uko matured.
Hivi kuna 30 combien? Ule ex sasa mwenye shaoa na mimi shaolewa. Sasa tuikale paka hivi njoo ni ex wako.
Jire.
Eh, saa zingine ule ex, that ex you only kiss that day.
Eh?
You only, maybe it was only to go on the cinema.
No, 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 no.
Eh?
Jire, huyu ex, eh? Ni ex wa kusema ushakufanya naye kila kitu. In and out.
18 ans. Yeah.
Na we kama rafiki yangu, unajua about my life. Eh? Unajua kila kitu kyote. Na kama nilikuwa nakosana na huyu mtu huyu, ulikuwa unavijua.
Eh.
Kama nilikuwa namsema mbaya, we nilikuwa nasema nikana na mimi na wewe tunasemana naye namsema mbaya kwako.
Ah,
Kisha we kesho una tourne, unaenda kwenda kupendana naye.
that's what I'm saying, Marcel. An ex, it depends. For me, depending is an ex from when he was 18 years. If kuna you are 30, you kuna 30 combien? Unaambia ex ule wa 18 ans, mi hivi niko single. Eh? Shina na market kwako, mimi nenda kubumbana naye. We love each other. 18 years, when he was 18 years, now you are big, you have a family, you are married to. Eh? What is the problem in that?
So we una prefer
Maybe that time he was not right for you. And now he's no, I'm not
now is right for you. Please, please.
saying, I'm not saying he's right for me. He has changed.
Ah.
He has grown. Yeah, because that time he was 18 years. Me too, we was young.
He was wrong when he was not grown.
Martial.
Now he's right for you because now we are grown.
Things change. People have grown. They are interest.
Jire 18 years, unajua mtu ku adult, uko mtu mkubwa, tushakuwa bantu bakubwa, unaweza kuolewa, unaenda, it's okay.
They are Martial.
But okay, kama ilikuwa si tuko ma 16 batoto kiloko, it's fine, but ka 18 na tushakuwa bakubwa. Unajua everything about me.
Am I still friend with you? Am I still friend with you now? That is another question.
Yes, we are friends.
Now, I don't know how you're calling me friend because I'm friend.
Yes, we are friends.
These people are called friends. Some others, they are not really, really in their heart. They are not friend. You understand?
Ila if you say that it's okay, unaweza kwenda kutoka na ule na ex wangu, which means to you I was not a friend.
Ni ex, you was a friend, Martial shikia mbele. Batu ile sa mko pamoja mko na 18 ans. Hivi mko na ma 30 combien?
Yeah.
Una comprendre? Mushakomea bitu bisha kuchanger. Eh, saa zingine ile wakati when you guys was together ilikuwa tu ni upendo ya ile wakati. Yes, maybe it was your experience and his experience. You guys, you could not match together. Eh?
Na nilikuwa nabeba vitu vyote mimi nakwambia, vya mzuri na vya mbaya, vyote vya ule mtu mimi nakwambia.
Ulikuwa unaniambia, ulikuwa unaniambia ni vyako.
Kisha wewe una tourne unaenda pendana na yeye leo.
Shimi nakwambia sema batu wanakomea, batu wanakomalaka, batu wanashanjaka. Yes, maybe in this time on Anapata mie na mi nampata yeye.
So
Sasa wewe unatafuta mi nibakie single, kaka na yeye kule na yeye single.
no, there is a lot of fish in the sea, Jire, not only my ex. Mingi.
No, wewe shinjo unauliza question, ni vitu vinafanyika, mimi natokela, mimi nakuwa pamoja, mtu anakuwa pamoja na ex wako, shinjo vile.
Yeah.
Ba fish iko wako musi, mais tuko nasema ni batu bade banakutana na ex.
Which means lakini unajua kama friendship haiwezi endelea.
Rafiki na ex. Aisitendela mama, ah, mtu anapata bukweli friendship itendela. Na we friendship hainako.
So ulikuwa tu na urafiki na ule mtu just because uko nachunga okay.
No. Mi shikuwa rafiki na wewe, se nju mi nachunga ex wako. No, vitu vinafanyika Martial. Vitu vinafanyika ke muntu alako.
Vita vifanyike Jire, huyu mtu anakuwa anakuapproach anakuambia, "Jire, si mimi nakupenda. Na wewe uko rafiki yangu. Eh?
Mine
Rafiki yangu ya siri siri.
no, kuku rafiki Martial vitu
Eh? Kisha wewe una tourne kesho unakuwa unaniambia, "Oh my friend," njo vile.
no, things are different. If things are different, I muntu mine sikakuwa kwako, I can come to you and ask you, you understand? Ah, Martial nije ule muntu mlikuwa naye zamani, unaona huyu nani njina tuseme Gelor.
And I say no, mi nakatala.
No, tuseme Gelor, Martial, unaona Gelor, unaona mlikuwa naye vile wakati tulikuwa ba jeune, mais hivi tushakomea, anakuwa kunifate.
Eh. Mi nakatala ushipendane naye, kama unapendana naye vinaisha. Vinaisha vya mi na wewe vinaisha.
Ile ni roho mbaya njuu deja ile ni roho mbaya njuu no ulikuwaka na Gelor muko na 18 hivi Gelor na 30 combien na mimi na 30 combien.
Iko roho mbaya. It is girls code.
Sasa tunafika kuoana, tunaona shie tuko capable, tunapendana, ça va, ça va. Ile wakati ulikuwa na ule Gelor bitu abikwendeki, una comprendre?
Maki una préféré Gelor kuliko mie.
Mlikuwa mko ba jeune, shuchunge, mlikuwa mko ba jeune, una comprendre? You guys, you was young, things happen. Yes, you told me the bad thing about him. Maybe you told me about him, not being serious. Of course, 18 years, he will not be serious.
No, yeah, okay, of course not being serious, but unajua kama nilikuwa namsema mbaya kwako, namsema mzuri kwako, every secret you know about it, na benye nilikuwa namlanda byote unavijua.
Mimi namona na change. Mimi namona na change, anakomea na change. People change.
Guys, let us know.
Yes. Ana change. Kisha unasema nini? Nasema urafiki utaisha. Urafiki unaisha, mimi napata bukweli.
Manake bwana anapita burafiki
Hapana, bwana shipite urafiki, mimi nakuwa proche wewe. Mimi nakwambia rafiki yangu, oh, na market is tight, mimi napata Gelor. Ananipenda na mimi nampenda.
is your destiny.
No,
Rib of my rib. Mungu ndio ananipatia.
hapana, tosha Mungu mwa hivi vitu. Tosha Mungu.
Of course, bwana anatoka wapi? Anatoka kwa Mungu.
The choice is mine.
Yes, but and you go to pray to God and God should help you in this, right?
Yes, mais the choice is mine. Ile sasa mimi nenda kupendana na ule Gelor, Ni kusema ile wakati walikuwa wanapendana na things they did not.
Your destiny.
This is real. People they are living in the people they are married because you know in this kind of situation.
Okay, tuseme kwa which means you were eyeing ule Gelor mwenye ulikuwa unamwangalia, uko na mtarget, sasa tuko ba friends.
Kama wewe unakata no, mi nakwambia sasa ile saa tulikuwa na 18 ans hivi batu basha ma 30 combien? Eh? We are in 30 something. That does not mean that me I was watching your I'm not drawing away.
So you are just willing to throw away a friendship just because of a man.
I'm giving you to a choice. My friend, here is Gelor on my market. The market is tight. See my sister, this is what I have. What do you think? Wewe unasema unakatala, unakatala. Mimi nifanye nini? Eh? Gelor asha kuchanger, asha kuichika Yesu, asha bile beki bile bya bukalamusha, asha kubiacha nitafuta haiko sérieux kujenga. Na mimi niko sérieux, na mimi niko prêt.
And you expect ukuwa nakuya kunyumba tunakula madina, uko na ex wangu as your husband, the friendship to continue good good.
Martial, ex wako bakwenda.
Eh?
That's one. We need just to sit down and talk. Some people, yes, they end up their friendship. Some people, they accept it. Because ni maisha nenda kupeleka mubatu.
But iko awkward ukuwe nakuwa kudina with my ex.
Yeah, biko awkward. Shinjo ile mimi nakwambia.
Awkward for me and my husband too.
Shinjo pale kama wewe wabi accept, eh? Hii ni maisha batu beko naisha miti real. Kama wabi accept batu wengine nakatalaka bule rafiki, the friendship ends. You understand? And for me it depends on which friendship. Anyway, there are some friend that me, yeah, tunaitanaka yeye mimi nakujua ni ku ingine ma connaissance. Some people ni ba connaissance ina barafiki. Kuku rafiki mwingine, mase kuku na ex mwingine mimi sikakutana na shikujuake lakini langu ase kuba na mke mwingine muku kufuchika. Uko na mtu nafuchika fuchika. Ile sa mtu anakuwa na mtu mwingine, ni ex wangu, anapenda ex wangu.
No, tuko nasema huyu mwenyewe ulikuwa unajua tangu zamani.
Ah, mwenyewe mimi najua kama mlikuwa na ma 18 Marcel, hii ni
Kisha jiro unajua mwe watu kama bavile, eh? Mwe watu bavile benye bale watu uko nasemea bale. Banendaka wanapendana na ex wa mtu, Kisha apres anaanza kumwambia masiri zote zenye alikuwa anaongea na mwenzake njuu tule ex ampende sana yeye.
Ah no, that is wrong.
Unaona?
Kama unaenda kupendana kama sister, kama unaenda pendana na ex wa rafiki yako, we unaanza kutosha masecret, eh? Unaanza kutosha masiri za mwenzako, unaanza kupeleka kwa Gelor. That's bad. Kama unaenda sema njuu ya market, uende bukweri bwako ndo kajenge. Kama unaenda sema unaenda labisha, unaenda kusema njuu ya rafiki yako.
Yeah.
Ah, hapana, uende pale.
But generally, it's not just good.
It's not good how?
We should just keep away from each other's ex if we are friends.
For me, ex mwenyewe wa zamani, ex wako mwenyewe milangu kama muripendanga ma 18 hivi tuku na ma 30 combien, ule ex asha kuchanger na asha kubongola motema na yeye asha kupeleka roho yake, ashafungula roho yake kwa Mungu na asha kukomea Marcia aina kutuba, ashakuwa mature, ashakuwa mature, ashakuwa mature.
Ashakutubu. Ashatubela.
Saa zingine wakati you guys, when you guys was together, he was young, he was, maybe, the intention of being serious was not there, the same as you two. You two, you have been with many, many, many others people after him. So it does not mean that unaanza kuclose mageti ya batu njuu unakuwa na ma ex. Sasa hakuna mtu atolewa na mwingine. Mimi shone problem benye benenda kujipimia labo. Marcel, market is tight. Market is tight. Watu washa kuchanger.
She's saying that market is tight, so we should not mind.
No.
Mi na mind, haki ya Mungu nina mind. You cannot do that.
Bishina.
Na ukifanya vile, you are out. You are out of my life.
Of course. Ni kuchakula mwa bukweri, mwa burafiki. Ni kuchakula, yeah. Ni kuchakula mwa bukweri, mwa burafiki.
Hey, friendship ya mashiko ekolo, nobody is loyal.
Marcel, people, they are loyal. Just be mature. Huyu mtu mimi, we ulipendana Gelor 18 ans. Leo kuna 30 combien?
Okay, maturity is to accept the situation and you should be coming to dinner with that person.
Ule Gelor iko tu ni wako, ni wako we.
We should hang out, gonna hang together to do things.
No, we will not dine. We will not dine and wine together.
Oh, which means the friendship is over. And as a friend, I don't want to lose you.
Shiwe unakatala.
But and at the same time, I don't want ukwe na kuya na huyo mtu kudina ama to hang out. And it's impossible kwa juu ni bwanako now. You have chosen him.
We unakatala. Mimi nakuwa kwambia sema mi I came to you as my sister, as my friend. See, this is the situation. Market is tight. Eh? Gelor wako ula 18 ans, here he is liking me and I see him serious. Eh, my sister, give me a chance. Let me too go and look for myself.
Guys, please let us know what you think about this topic, okay?
Let me go and love him too and see.
Kama ushaoana na ex ya rafiki yako and you feel like you want to defend this subject, let us know in the comment section.
Bukweri bunaendelea.
And if you are like me that is against this game, please drum it is a game, Shine.
Game ya wapi? Ushakolewa huku na bwanako kuna batoto munyumba. Wewe utafute mwenzako na shinde kolewa.
Enda kaole na mtu mwingine, not my ex, not.
No, accident inafanyika. Hii subject ni njoo unasema ex. Yes, ashipash actually haupashi kwenda kuolewa kutafutana na ex wa mwenzako. Yes, ça c'est vrai.
But do you think it's okay wewe uanze kwa kudina na ule bwana na ex?
No, haina kudina. Actually burafiki mnapashi kuwa na madistance. Njoo pale deja shakugafe. Ashakufa kitu kia mbaya.
But you know that as friends, sometimes we can meet as close friends.
We can meet in the park, we can meet once in a year, it's okay. But bile burafiki deja buna
This one, it sounds like you have thrown away the friendship. You don't want it anymore. You are sticking to your...
ma no, ilikuwa kuchakula friendship na marriage.
My advice is that just keep away from your friend's ex. Okay? Kama uko rafiki na mtu, hapana kwanza kudate rafiki yake. Me, I will not want. If you go ahead and date my ex, which means you and I friendship is over. That's just me, my own opinion. Okay? Mi siku naongelea njuu ya shie bote.
Actually, it's not good because you destroy your friendship with that your friend. But if you choose to take your friend ex, sister, take. I know and I understand the market is very tight. Market iko nguvu banduku.
Oh God.
Eh? Mo mushakuolewa, mkuna babwana munyumba na batoto. You don't want others to get married.
No, we won't.
You don't want others to To have family.
Not only our ex.
Things happen. It's life. Maybe you and that guy amkuendelee, eh? Amkuwezi kuendelea njuu ya ma raison différent mishiju, una comprendre? Sasa kama batu beko confortable kukwa pamoya, they can move on.
Please guys, don't forget to subscribe, hit the notification bell. You'll be notified anytime I post a video. Please help us in sharing. Sharing is caring. As you are sharing, you are supporting my channel. And I will put my sister's channel under on the screen so that you can go and follow her to support if you like natural hair. She's all about natural hair. So yes, thank you very much, and I'll see you in my next video. Bye.
Bye.